Kwa sababu hii issue inakuja kumtesa mtoto.
We.
Unajua ugomvi wa baba na mama, mtoto ndo anaharibika kisaikolojia.
Issue kwa mtoto.
Yes. Kwa hiyo kama ulituaminisha kabisa mtoto wa kwako, si ndio bana? Wewe si star. Mtoto lazima aishi star. Sawa? Zuu alikuwa anaishi star. Zuu alikuwa anaishi mtaani.
Zuu Harmonize.
Yes. Lakini muda ulivyofika Harmonize akaenda kumchukua mtoto wake. Yule pesa hivi Dunia mzima inamjua.
Nakula maisha.
Kwa hiyo ukiwa star, hata kuku unayemfuga ndani atakuwa star.
We.
Jogoo yule atakuwa star.
Kuku huyo.
Kwani Snoop Dogg kila siku sana posti mbwa wake. Mambo zake nani Snoop Dogg mbwa nani Snoop Dogg mambo yake wote mbwa ana followers kibao.
Yule nani Snoop Dogg?
Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Umeonaje kuhusu mambo ambayo yanaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Diamond, mambo ya DNA? DNA, mambo ya DNA mwanangu. Wewe umeonaje na umetafakari kitu gani?
Unajua hili zoezi hata mara mwisho kama nakumbuka mimi nilikuwa upande wa Diamond. Mpoki alipokuja kuongea utumbo pale kwenye media kwamba sijui nini sijui nini mtoto wa binafsi sijui nini sijui nini mtoto sio Diamond sijui nini. Unajua mimi mara nyingi huaga mambo binafsi sitaki kuzungumzia. Na kila siku huaga nakwambia.
Uingilie mambo.
Mimi nazungumziaga masuala tu ya muziki yao, inafeli wapi, inafaulu wapi, wanafanya kitu gani, wanafanya kitu gani. Unajua zile vitu kwa sababu ndio challenge ambayo mafansi wanahitaji. Kwa sababu mambo binafsi kila mmoja anayo.
Ni mambo binafsi haya.
Yaani mambo ya familia, kwa sababu mimi sasa hivi nikisema nimzungumzie Mobetto na Diamond kuhusu mtoto, mimi hayanihusu. Sawa? Sijui ulikutana wapi. Sawa bana, sijui nini kinachoendelea. Yaani sitaki, yani nikisema nizungumze tuonekane kabisa mimi sina akili, kwa sababu ni mambo ambayo kwanza mimi siyajui. Nayaona tu kwenye media. Mimi kuna mambo nayajua kimziki. Lakini mambo binafsi ya Mobetto na Diamond mimi sitaki kuyajua. Wameanza wapi mapenzi, wamefanyaje, hawatoi hela nini, hawasaidiani, DNA sijui nini sijui nini. Mimi kwangu it makes sense my friend. Hata nikizungumzia mafanzo utashindwa kunielewa kwa sababu sina data kamili. Na mimi napenda kuzungumzia kitu nikiwa na data kamili. Ndio ninachanganua afu na balance story. Sasa hivi siwezi kubalance story kwa sababu nikiangalia Mobetto ame move on na maisha yake. Sawa bana. Diamond ka move on na maisha yake, au sawa bana. Na sijamuona Diamond na Mobetto, sijamuona Mobetto na Diamond. Kwa hiyo mimi naamini kila mmoja anafanya maisha yake na wale hawapo pamoja. Sasa hivi Diamond yuko na Zuchu, Mobetto yuko na mtu wake Nigeria, au sio bana? Yes. Bana tuzungumzie masuala ya Majizo na mtoto wake. Mtoto wa Majizo sana mwenyewe Mobetto, au sio bana? Lakini mwisho wa siku umeshamwona Mobetto anazungumzia Majizo, umeshamwona Majizo anamzungumzia Mobetto. Maana yake ni mambo binafsi, au sio bana? Yaani yako chini ya carpet, you know what I'm saying my friend? Kwa hiyo hata Platnumz asipoonekana kwa Mobetto, hata Mobetto asipoonekana kwa Diamond, hata kama mkamwona Diamond anaonekana sijui na watoto wengine, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Hayo ni maisha yake ambayo ameshachagua afanye kitu gani. Kwa sababu ni watoto wa kwake. Kwa hiyo nikisema huyu anamtenga, huyu amtenge, mimi sijui kwa sababu sina ukweli. Naweza nikasema anamtenga lakini account inasoma, sio mpaka awe naye. Sawa? Kwa sababu unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Katika maisha unaweza kuwa na watoto zaidi ya 6 au 7. Sawa? Na katika watoto 6 7 wengine watakuwa ndani ya ndoa, wengine watakuwa nje ya ndoa, lakini wote ni watoto wako. Sawa? Ila kikubwa sidhani kama wote watoto wapo upendo. Yaani hiyo ipo, sio kwake yeye tu. Hiyo yaani hiyo ipo kwa kila mtu. Kuna watoto hasa ndani ya ndoa utakuwa unawapenda sana. Lakini hata wale vile watoto wako utakuwa unawapenda, lakini kutakuwa na utofauti wa ngazi. You know what I'm saying? Huyu kama atasoma shule ya milioni 2, huyu atasoma shule ya milioni, lakini wote wanasoma shule. Huyu kama atasoma shule ya milioni, huyu atasoma shule ya laki 5. Wote wanasoma shule. Na pepa ya milioni imepasua na pepa laki 5 imepasua. Kikubwa umewatofautisha tu, lakini wote ni watoto wako. Sawa? Lakini atatokea mtu, mbona huyu unamsomesha shule ya Kaunda, huyu shule ya juu. Hiyo ni mipango yake. Huwezi jua huyu ameanza naye kwanza huku, amwangalie yukoje, baada ya miaka 5 atamleta huku, na huyu ameanza naye huku, amwangalie utaila wake huu. Nikimpeleka Kaunda ndo atina nako sawa huyu. Akiimprove atamleta huku. Kwa hiyo ni maisha ya baba ambaye anapanga na mama. Kwa hiyo mimi ili swala la Diamond na swala la Mobetto, ndio maana na move on kwenye swala la Harmonize na Mobetto na masuala ya muziki. Sawa. Hayo masuala mengine mimi sitaki kujua. Kwa hiyo swala la Mobetto na Harmonize, no, swala la Mobetto na Diamond kama kweli liko hivyo kama linavyoonekana, basi inabidi familia zikae chini yamalize. Lakini kama haiko hivyo, basi maisha mengine yaendelee, kwa sababu mimi Mobetto namuona amesha move on muda sana.
Sijamwona anazungumza kitu chochote kwenye media kuhusu Harmonize, nani kuhusu Diamond wala kuhusu mtoto.
Mobeto.
Yes, Mobeto yuko busy na kazi zake. Diamond naye yuko busy na kazi zake. Ila mashabiki na mafans na vituo na vya habari mbalimbali ndio vinafanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi sina detail kamili kati ya huyu mtoto wa huku na mtoto wa huku. Mimi sina detail. Na hata leo kuniuliza mswala mtoto wa Diamond na mtoto na wa nani yule na Tanasha, vile vile siwezi kukujibu vile vile kwa sababu sina idea na hiyo kitu, na mara nyingi siingii kwenye maisha binafsi.
Tanasha.
Sawa? Hata watoto wake Nazari naona tu yuko Nazari kipindi kile amezaa naye watoto Tifa mpaka amefunguliwa account nini, ikawa na followers wengi, ikawa na account. Naona tunajua zile, lakini sijui nini kinachoendelea, sijui nini kinacho, najua zile na watu wengi wanaongea sijui nini sijui nini. Kwa hiyo mimi naona tu, ila mkija kwenye masuala ya muziki tuchambue nini kinachoendelea, fact na hoja utazipata vizuri. Ila masuala binafsi ya wazazi kama hivi, maana mimi mwenyewe ni mzazi, sitaki kuingilia sana mambo hayo. Mambo yatamalizana Diamond na Mobeto na haswa na familia zao. Ila kwenye media huku mimi sitaki kumkwaza mtu yoyote kuhusu Mobeto na Diamond. Sitaki kumkwaza mtu.
Wewe unaonaje mwenendo wa Diamond, the way anavyolalamikiwa kwamba Diamond si nini na nini, kwa nini mambo hivi na hivi
Naona lawama naziona, na kuna media kubwa vile vile naona zinatoa hizo lawama, watangazaji na watangazaji wake pale pale ndani wanatoa maoni yao, unajua zile. Kwa maono, yani tukienda kwenye maono.
kwenye maono?
Yeah, yani tukienda kwenye maono hata mimi ninavyoona. Sawa bana? Maono yangu naona tu kama mashabiki wengine wanavyoona, kama vituo vingine vinavyoona. Sawa. Lakini tukienda kwenye ukweli deep, hayo mambo anajua Platnumz na Mobeto. Kwa sababu gani? Watu wameshtuka baada ya juzi kumuona Platnumz yuko na familia baada ya kukodi ndege kwenda wapi? Rwanda. Si ndio? Na kumwacha nani? Mtoto wa nani? Wa Mobeto. Sawa bana. Kama mama amegoma, wewe utafanyaje? Utalazimisha? Ha? Mama kama amegoma utafanyaje? Na wazazi wetu wenyewe wanajua tunavyoishi sisi Afrika Afrika. Sawa bana. Kama naye ameona kweli ana move on kwenye watoto wake wengine, labda kwa hili ndo amemtaka mtoto wake na amekataa, wewe unajuaje? Kwa sababu mababa wengine ndo walivyo. Siku ile akiwa mchalo ndo anamkumbuka mtoto. Sawa? Mimba ameikataa, mtoto hajalea, huduma hatoi. Mtoto mchalo ameshaanza kuwa mtamu, anaanza kumkubali mtoto. Hapo ndipo amepigwa faini hapo. Kwa hiyo labda Platnumz naye alimtaka mtoto wake, baada ya Rwanda katika familia yangu yote ni kwa siku ya leo niwe naye. Labda Mobeto alikataa, huwezi jua. Sawa? Au alipigiwa simu akupokea, huwezi jua. Au alienda hadi pale na ndinga aliwatuma watu bana, yeye nendeni mkaongea naye, mimi namtaka dogo niondoke naye, akakataa, huwezi jua. Kwa sababu hapa kila mmoja amesha move on kwenye maisha yake. Sawa? Kwa hatuwezi kumzungumzia mtu yoyote hapa. Mimi ninachokiona Mobeto anafanya maisha yake, ana move on, na ukiangalia Mobeto ana hela, tajiri, watoto wake wanaishi vizuri, anawapeleka sehemu yote duniani wanakotaka, au sio bana? Platnumz na yeye vile vile tajiri, ana hela, anawapeleka watoto wake wengine maisha anayotaka. Kwa hiyo kila mmoja ana mfumo wake wa maisha, kwa sababu hawako pamoja.
Kwa hiyo Diamond ana mfumo wake, lakini pia Mobeto ana mfumo wake.
Yes. Kwa nini nilichokiona kwa huyu mtoto ambaye wamempata, sawa? Nilichokiona mimi, kwa sababu hata katika makubaliano yao mara ya kwanza kabisa yalikuwa na utata. Sawa? Hapa katikati hapo kidogo unakumbuka ilipeleka hadi mahakamani. Umeelewa sijui? Sasa huwezi jua hapa kuna nini. Yaani hii ndio shida hii. Ila kama unataka ukweli, hebu subiri nifuatilie story vizuri kwanza.
Niliona Mange Kimambi naye ana
Yes, nimeona Mange Kimange.
Mange.
Mange nimemuelewa. Mange nimemuelewa. Na Mange nimemuelewa wapi? Itabidi ifike kipindi Blo naye anatakiwa hakubaliana na mazingira. Kwa sababu hii issue inakuja kumtesa mtoto.
We.
Unajua ugomvi wa baba na mama, mtoto ndo anaharibika kisaikolojia.
Issue kwa mtoto.
Yes. Umeelewa? Kwa hiyo Mange alikuwa tu anasisitiza kwamba ikiwezekana basi mkapime DNA. Ili kama damu sio ya kwako, kila mmoja afanye mambo ya. Kwa sababu Mwenyezi alikubali, anasema Mange. Na Mwenyezi alikubali mbele ya media kwamba ni mtoto wa kwake kweli. Na amezaa naye. Kwa hiyo kama ulituaminisha kabisa mtoto wa kwako, si ndio bana? Wewe si star. Mtoto lazima aishi star. Sawa? Zuu alikuwa anaishi star. Zuu alikuwa anaishi mtaani.
Azua Harmonize.
Yes. Lakini muda ulivyofika Harmonize akaenda kumchukua mtoto wake. Yule pesa hivi dunia mzima inamjua.
Kula maisha.
Kwa hiyo ukiwa star, hata kuku unayemfuga ndani atakuwa star.
We.
Jogoo yule atakuwa star.
Kuku huyo.
Kwani Snoop Dogg kila siku sana posti mbwa wake. Mambo zake na Snoop Dogg mbwa Nani?
Yule nani, Snoop Dogg?
Snoop Dogg mambo yake yote mbwa ana followers kibao.
Snoop Dogg.
Ana comment kibao, wewe una hata msanii mmoja hapa, yani mbwa wa Snoop Dogg mmoja followers wake hamna msanii mmoja hapa mwenye followers wa mbwa wa Snoop. Umeelewa? Kwa hiyo kwa star lazima uwe star. Kwa hiyo Mange alichokuja kumind ni kitu kimoja. Kwa nini huyu mtoto anashindwa kupewa mapenzi na baba haswa kwenye media kama watoto wengine? Ndio maana mashabiki wanahoji. Sawa? Ndio maana Mange akafika mbali. Sawa? Ifike kipindi, ndio maana Mange akafika mbali. Ifike kipindi ukapime damu. Sawa? Ili kila mmoja afanye, maana yake watu waaminisha hadi kitaa huko. Kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kinachoendelea isionekane tu juu kwa juu.
Kwa hiyo na wewe unataka mwafaka.
Mimi nimeshakwambia sitaki kuingilia masuala binafsi. Mimi nimekunyonyesha Mange alichokizungumza.
Ulishawahi kusingiziwa mtoto?
Hapana.
Hujawahi kusingiziwa?
Hata siku moja. Niko makini sana kwenye hayo mambo. Najielewa sana, nasingizwaje mtoto?
Hutaki haya mambo ya kukute.
Na ndio maana sitaki kuyazungumzia kwa sababu mwisho wa siku hata mimi akinikuta na anazungumza. Haya maisha. Yes.
Bwana, shukrani sana meneja Dingano.
Shout out.
Bwana, huyo ni meneja Dingano, amezungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, the way game linavyoenda na harakati ambazo zinaendelea kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.